Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Islamic dini nasema alhamdulillah, na pia nawapa pole ndugu zangu. Nilisema toka jana kwenye Face Off siwezi kuita mashabiki zangu ndugu zangu, kwa sababu tumefika hapa toka jioni na mpaka sasa hivi ni asubuhi. Inasemekana kwamba mpinzani wangu aliumia wakati anafanya mazoezi. Mimi nasema alhamdulillah, mashabiki zangu pole, nitaendelea kufanya mazoezi, nitajiandaa kwa mechi ijayo au mechi zijazo na nitafanya vizuri zaidi.
Taarifa ya kuumia kwa mpinzani wako ulipata hapa hapa kwa hapo ukumbini au ulipata tokea jana?
Taarifa mimi nimeipata kwenye ring tena baada ya kumuona, baada ya kumuuliza meneja wa Mafia Boxing Promotion alisema tulifanya vile ili mradi mashabiki waone kwamba ni kweli, na ndio maana akawathibitishia pamoja na nini na CD ili kuweza kuwaaminisha wadau, lakini mashabiki wamekasirika kwa sababu wamekaa mpaka sasa hivi saa 2 si saa ngapi kushakucha kumwangalia Mfaume muda mrefu hatujamuona. Kwa hiyo niwape pole na pia niipe pole timu yangu Anakos na familia yangu pamoja na mimi mwenyewe, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maandalizi uliyofanya nje, ukatamani leo uje kuonesha kitu kipya ambacho Watanzania wamekimiss, kimeku happen kiasi gani?
Kwanza naweza nikasema kwamba katika maandalizi haya amenigharimu hasara kubwa sana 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 sana, kwa sababu sina meneja kwa kusema ananilipia labda kambi labda wapi. Support niliyoipata kutoka kwa Mafia Boxing Promotion ni kunipeleka South Africa, lakini baada ya pale tukaweka kambi sehemu nyingine hapa hapa jijini Dar es Salaam, lakini nje kidogo ya mji. Nilikuwa na mabondia zaidi ya 8. Ina maana hao wote walikuwa wananiangalia mimi. Kwa hiyo ina maana nimetoa pocket money, nimeweza kukidhi mahitaji ya kambi. Kwa hiyo nilitegemea kwamba hii knockout ya mama nitaweza kufanya vizuri, nitaziba gharama zangu, lakini Mwenyezi Mungu ndo mpangaji. Nasema kusema kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi jua, labda Namibia angekufa, Watanzania wangegopa kucheza mimi au ningekosa fight. Kwa hiyo naweza kusema mipango yote anapanga Mwenyezi Mungu. Poleni sana waandishi wa habari, tunaona nguvu kubwa ambayo mmetupa jana na sio jana, toka tunaanza boxing. Kwa hiyo hii changamoto iliyotokea, msikate tamaa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bondia atarecover kama nitapewa yeye au nitapewa mwingine, lakini au naweza kusema kwamba niliikamia KO ya mama kwa sababu ni muda mrefu nilikuwa nikiona wenzangu wakipata wakifanya vizuri, kwa hiyo niliamini kwamba ni leo, huenda kama Mwenyezi Mungu akupanga iwe leo.
Bwana, hebu zungumza na rais sasa wa nchi. Inawezekana na yeye amekesha na sisi hivi akisubiri Mfaume kijana wake amuone kwenye ring. Unaweza kumwambia nini?
Kwanza ningependa kumwambia Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama yetu, mpenda michezo, aendelee kusupport vijana wake. Na naamini alikuwa anasubiri kuniangalia mwanae, ni muda mrefu sijapanda kwenye ring. Lakini imetokea kuweza kutokea na ameona, na sisi kama watu wa michezo kuumia muda wote saa yoyote. Umeona bwana, naamini Mafia Boxing Promotion imeweza kufuatilia na imeweza kujua tatizo au chanzo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kikubwa zaidi kwamba kweli mama, hata kama nisingepata milioni 10 ya mama, lakini ile kukutana na msigo wa kiongozi au vile Kassim Majaliwa kama asingewahi kuondoka, ni faraja kubwa sana. Pesa zipo tutapata, kuna makampuni mengi. Nadhani watu jana wameona kwenye Face Off nimeondoka na watu takriban watu karibia hata 60,000, uwanja wa Taifa unajaa, yote kwa sababu ya Mfaume, lakini sio mashabiki, ndugu zangu, lakini pia kwa sababu ya boxing. Kwa hiyo naamini nilichokipoteza katika kambi nitakipata, makampuni yako mengi, tunaamini kabisa ni wakati wangu, watanihitaji muda wote saa yote.
Sawa, shukrani Mfaume.
Asante sana.